Wakati wa ibada ya ABC Bomani, maeneo ya Machakos mjini, ambapo askofu mkuu alichukua fursa hiyo kuwaomba Wakenya kukuza upendo kama nyenzo ya kuangazia maendeleo muhimu ya kitaifa.
Wakati huu, kwa sababu sisi tunataka kujenga uchumi wetu, hatutaki kukaa katika mafikira ya BBI kwa sababu mahakama imetuondolea jambo hilo. Na wito wa kanisa ni kwamba turudie umoja, tupalilie upendo, tupalilie national cohesion ili taifa lisonge mbele.
Daktari Timothy Ndambuki aidha alishikilia kwamba kuna mengi yanayofaa kuangaziwa iwapo taifa litalenga kusonga mbele, haswa ikizingatiwa kwamba rumba la BBI lilikuwa limetanda pakubwa.
Hakuna mshindi kwa sababu sisi zote wa Kenya ni patriotic, na kama kila Mkenya anaheshimu katiba yetu, basi taifa hili litasonga mbele zaidi.
Na kuwa bunge lina jukumu la kuangazia yanayofaa kupigwa msasa ili kushuhudia amani ya kitaifa, haswa baada ya uchaguzi mkuu.
Jambo ni umoja, kwa sababu tunataka taifa liwe kitu kimoja, kuwe na amani. Na hili jambo niliongea juu ya winner take it all, hiyo iangaliwe kupitia kwa mbunge, iondolewe na ipitie mlengo ule unastahili kikatiba, ili nchi yetu iweze kupata amani baada ya uchaguzi.
Huku akisisitiza umuhimu wa Wakenya kujikinga kutokana na maambukizi ya korona na haswa athari kwa biashara, alisema kuna haja ya kumakinika zaidi.
COVID-19 is here to stay. Mambo yale yanahusisha uchumi wetu tuyazingatie sana. Hata ibada inachangia uchumi, kwani watu wakikataa kuleta sadaka tupeleke mbangi, hizo mbangi zitafanya namna gani?
Haya yanajiri huku Wakenya wakiendelea kuangazia yatakavyokuwa maisha yao, haswa wakati ambapo wameng'atwa na siasa kali pamoja na janga la korona.